Asikudanganye mtu, Diamond anatisha, Diamond ana hela.
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii, kila mtu anamwangalia yeye.
Walimende mchuzi funza.
Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Kama unavyoona hapo ni kwamba mwanamuziki Alikiba King kama King ameamua kuingia mzima mzima kwa Diamond Platnumz, na anasema kwamba lengo kubwa la yeye Alikiba kufanya kitu kama hiki ni kumaliza bifu ambalo limekuwa likiendelea kitambo sana, muda mrefu sana kati ya yeye Alikiba na Diamond Platnumz. Na kitu hiki ni kwamba kilisababisha kugawanya ama kuweka mpaka kati ya yeye Alikiba na Diamond Platnumz. Na ukiangalia mashabiki wa Alikiba lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz walikuwa wakizungumza siku zote kwamba kwa nini ugomvi wa Alikiba na Diamond Platnumz haumaliziki. Sasa leo Alikiba kama Alikiba ameamua kuonesha ama kuweka wazi kabisa kwamba yeye Alikiba na Diamond Platnumz lazima waweze kumaliza ugomvi, kwa sababu Alikiba ni mtu wa Kigoma, lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma. Na ukiangalia mwanamuziki Alikiba ni kwamba na miaka kama 21 ama 20 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz ana miaka kama 11 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa leo Alikiba anasema kwamba ni jambo jema sana kati ya yeye Alikiba na Diamond Platnumz kukaa pamoja ama kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba wanaupeleka ama kusongesha game ya muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Na ndio maana leo Alikiba ameamua kuonesha ama kushika picha ambayo unaiona hapo, ni kwamba huu ni upendo wa pekee ambao mwanamuziki Alikiba ameamua kuonesha kwa mashabiki zake. Japo wako mashabiki ambao wanasema kwamba Alikiba amekosea sana kufanya kitu kama hiki, lakini pia wako mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambao wanazidi kumpongeza Alikiba, lakini pia wako mashabiki ambao kutoka kwa Diamond Platnumz wanampongeza Diamond Platnumz kwa kumpokea Alikiba. Kama hivyo mnavyoona ni kwamba ni upendo ambao mashabiki wengi hawakutegemea kuona kitu kama hiki. Lakini pia nimeona Mama Dangote. Mama Dangote anasema kwamba ni jambo jema sana kuona Alikiba na Diamond Platnumz wanamaliza ugomvi wao, kwa sababu ugomvi siku zote ni unadidimiza kazi ambazo wanazifanya. Lakini bwana, nimeona kuna comment hapa kutoka kwa Harmonize. Harmonize anasema kwamba ni jambo jema sana Alikiba na Diamond Platnumz kuweza kuungana na kufanya kazi pamoja, ndio njia pekee ya kupeleka ama kusongesha game ya muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Lakini bwana, nimeona kuna comment ya Ibra wa Harmonize anasema kwamba ni jambo jema sana Alikiba kama Alikiba kuamua kuungana na Diamond Platnumz ili kwamba mambo yaweze kwenda sawa. Na nimepita pita bwana kwenye ukurasa Instagram wa DC Mwijaku. Mwijaku kama Mwijaku anasema kwamba ni jambo jema sana Diamond Platnumz na Alikiba kuungana ili kufanya kazi pamoja, ndio njia pekee ya kupeleka muziki kimataifa zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye amejitengenezea connection kubwa sana na wasanii wakubwa Marekani. Kwa hiyo Alikiba kama Alikiba tutegemee kuona na yeye Alikiba anapaswa anga za kimataifa zaidi, kwa sababu unapofika anga za kimataifa maana yake umempata mtu ambaye ana connection kubwa sana. Kwa hiyo Alikiba kama Alikiba ameingia mikononi mwa Diamond Platnumz, lengo kubwa ni kwamba kuupeleka muziki kimataifa zaidi.
Kwanza ukumbuke kwamba yule ndio mwanamuziki wa kwanza kusema mimi siwezi kupiga show chini ya milioni 10.
Dharau hiyo.
Alafu hawa wengine wote wakasema huyu chizi huyu. Lakini mwisho wa siku kapiga kupiga. Anakula 100 na wale wote sasa hivi nao kwa mgongo wake wanakula 100. Yule ndo alisema mimi sitoki hapa bila kupanda ndege kwa mtu ananiita kupiga show. Watu waliguna hawajaguna. Mwisho wa siku huyo anakuwa pipa. Ndio maana nakwambia yule kiongozi. Sawa baba, yule kiongozi anayefuata wengine namba 1. Unajua wanamuziki wenginewe muda wao umesha kwenda.
Kina nani hao?
Lazima tukubali.
Wataje kabisa.
Tunaanza Alikiba.
Muda wake umeisha.
Kuna unazungumzia, ngoja kwanza nikwambie watu najua na shida kutofautisha Diamond Platnumz na Alikiba. Kuna watu wanazungumzia sauti, lakini sisi hatuzungumzii sauti, tunazungumzia mziki kwa jumla. Uhalisia wa muziki. Usinani kama muziki kwa nani sauti, hata Khadija Kopa na sauti nzuri. Sawa bwana.
Tunakwenda hata mzee Yusufu ana sauti nzuri, lakini tunazungumzia mziki ambao upo, yule anapiga mziki yule full package.
Mondi.
Hatuzungumzii yani ile mwanamuziki unasimama, akisimama pale unasema huyu mwanamuziki anaamsha. Alafu kuna watu wanasema kwamba nyimbo zake sijui wazee. Sasa mtu kama wewe mzee unasikiza nyimbo za Diamond, unaangalia video zake, unatafuta nini? Diamond analenga vijana ambao ndio wengi kwa sasa hivi Tanzania. Unataka kuniambia vijana na wazee sasa hivi wengi kina nani? Tuweke pale uwanja wa shule nani labda uwanja wa tuseme Benjamin Mkapa. Tuwaweke pale Msondo Ngoma, tuwaweke na Sikinde, Twanga Pepeta. Alafu tumchukue Mondi tumweke shamba la bibi. Alafu niambie kwa Diamond kwa shilingi 15,000 huku kuwe bure. Alafu niambie watu watajaa wapi? Yaani ndio ujue kwamba yule ni mtu ambaye anapiga muziki ambao upo kwa sasa. Lakini mimi nikwambie,
Lakini Diamond atabaki kuwa juu kwa sababu ana muono mkubwa, muono wa kibiashara. Ndio maana huwa hata mziki wake anakwenda kutafuta watu kwa gharama huko nje, ashirikiane nao kusudi jina lake, brand yake ikue zaidi. Anakwenda mbali, anakwenda Uganda, anakwenda sijui Marekani, anakwenda sijui Nigeria, anakwenda sijui Afrika ya Kati, kote huko anatafuta nini? Brand yake ikue, itanuke, anajitanua. Mafanikio yanapatikana. Mziki unaweza ukapiga mziki sawa, ukakaa hata hapa ukapiga mziki sawa, lakini kuna vionjo. Unatakiwa ukapate sehemu nzuri ya kwenda kurekodi huo mziki, kwenda kurikodia. Unatakiwa upate sehemu nzuri ya kwenda kushooting. Sio ukae tu chumbani kwako umeshuti. Huo sio mziki. Mziki una mandhari. Lazima ukatafute mandhari nzuri ili mziki wako uonekane, kwa sababu mziki ni kitu cha kutazamwa, sio cha kusikilizwa tu.
Lakini inasemekana kwamba Diamond wa sasa sio Diamond wa yule wa miaka ile.
Kabadilika nini?
Mondi kabadilika.
Kabadilika, kakua labda. Sasa anakuwa
Ngoma za sasa sio kama zile za miaka ile.
ngoma za sasa huwezi kwenda, tuna ngoma zile zile. Watu wanakwenda sasa hivi, watu wameingia katika mambo ya vinanda.
Diamond wanaenda kamwambie sio huyu. Anaimba anachukua anaweka wa.
Sasa si ndio muda umekwenda na kila kitu kinakwenda kwa muda. Sasa yani aendelee tu, akamwambie tu, akamwambie nani? Kila siku akamwambie. Lazima abadilike, aende sehemu ambazo sasa hivi unaingia muziki umebadilika. Hata hao akina Wizkid akina nani wamebadilika. Sasa hivi watu sio katika vinanda sasa hivi. Ndio maana ilikuja Singeli hapa naye akaingia kidogo akagusa.
Kwamba nyimbo za Mondi sasa hivi huwezi kuangalia babangu wewe na watoto wako.
Nani hawezi kuangalia?
Mzee wangu ukirudi nyumbani unaweza kuangalia nyimbo za Mondi na watoto.
Nani hawezi kuangalia? Naangalia kila siku. Kila siku silali bila kuangalia hizo.
Nyimbo za Mondi.
Hizo hizo.
Hebu zungumza na Watanzania pale.
Hata wewe ngoja. Hivi wewe nani aloweza kwenda kumshawishi mtu kama Koffi Olomide? Unajua Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa Afrika. Lakini mtu kamshawishi mpaka Koffi Olomide kaimba naye. Na kakubali Koffi Olomide kaja mpaka hapa kufanya naye shooting. Wewe unafanya masiara. Nani mwingine anaweza hapa? Kapiga na Papa Wemba. Unataka apige na nani tena? Kapiga na Rick Ross, unataka apige na nani? Kapiga na Omarion, unataka apige na nani? Kapiga na Davido, wengine wanaweza?
Lakini Harmonize anaweza.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana. Mziki hautakiwi hivyo. Mziki ni vitu ambavyo soft. Ndio maana Diamond anapiga vitu soft, mambo yanakwenda. Ndio kama nilivyokuambia, mziki unatakiwa ugharamie, sio mziki tu ukae tu umekaa hapa maskani una shooting. Kila siku watu wanakuona umeshooting kwenye maskani. Unatakiwa ukatafute mandhari za kufanyia shooting, na ikiwezekana mpaka ukarekodi hadi nje ili mziki uende sawa. Kwa hiyo Diamond hakuna mtu hapa Tanzania hii wa kuweza kumfikia, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Mashabiki wengi wana wasiwasi sana na nyota ya Diamond imeng'aa sana. Kuna nini cha ziada?
Hamna cha ziada, hao maneno yao tu ya kuambia si Freemason si nini, huo uzushi. Ukishaonekana una mafanikio, maneno kama hayo yatakuja tu ya kuambia na sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Si waende nao wakafanye, wakajiunge.
Wakajiunge.
Kuna mtu anakataa hela? Kuna mtu anataka hela?
Kila mtu anataka pesa.
Ndo maana yake. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia Diamond vitu anavyovifanya ni kujiongeza. Yule amejiongeza yule mtoto. Ndio maana unaona anafanya vizuri. Bila kujiongeza katika mziki huwezi kufanya vizuri. Lazima ujiongeze. Utie hela. Sio wewe hela utie huku mfukoni ukakae maskani uimbe mziki wapi na wapi. Ukakae sijui uende sijui Uswahilini ukafanye shooting wapi na wapi. Mziki ni kitu ambacho watu wanatizama, sio kuona tu. Sio kusikiliza tu. Watu wanasikiliza na wanaona.
Asikudanganye mtu, Diamond anatisha, Diamond ana hela.
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii, kila mtu anamwangalia yeye.
Walimende mchuzi funza.
Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.